Haleluya. Ninaomba tuzingatie haya ambayo alikuwa akiongea mtumishi wa Mungu Manumbu kwamba tunaungana na rais wetu na makanisa mengine kufunga kwa ajili ya nchi yetu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunahitimisha. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yangu mimi mwenyewe na pia kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru Mungu katikati yetu huko mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Mwaipiana, karibu kwa dakika moja usalimie kanisa. Amen. Pigia Yesu makofi anayostahili. Haleluya.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kufika mimi hapa ni kufanya vyema.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Asante, asante Bishop. Mungu akubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Tukiwa na watumishi wa Mungu katikati yetu tunafurahi. Tuna mtumishi wa Mungu Seba, Mama Lucas, Dickson Masima na mchungaji mtumishi wa Mungu Mapanga. Na pia kuna watumishi wa Mungu wachungaji hapa hapa kanisani, pungeni mikono hewani. Mbarikiwe sana. Kwa Bwana asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo ni kuondoa roho ya giza katika maisha yetu na kukubali nuru kuangazia maisha yetu. Kuondoa roho ya giza katika maisha yetu na kukubali nuru kuangazia maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Giza manake ni hali ya kukaa na kukosa mwanga. Giza ni hali fulani ambayo inatokea, umekaa halafu hakuna mwanga. Ni hali ya kukaa na kusababisha mtu kukosa uwezo wa kuona. Bwana asifiwe sana. Ni matokeo pia ya kujizungusha kwa dunia kwenye mhimili wake kutoka magharibi kwenda mashariki, na wakati inajizungusha ndio inasababisha usiku na mchana, na usipokuwa upande wa jua inakuwa usiku. Bwana asifiwe sana. Madhara ya giza. Giza ile kawaida tu ambalo tukiona TANESCO wamechukua umeme wao tunahangaika. Tunawasha generator, tunawasha taa za kawaida kwa sababu hatupendi giza. Giza ni baya. Bwana asifiwe sana. Madhara ya giza ni kukosa uelekeo sahihi. Wakati TANESCO anachukua umeme nyumbani kwako, unaweza ukajigonga kwenye stuli yako, unaweza ukajigonga mlangoni, maana kuna giza, unakosa mwelekeo. Madhara mengine ya giza ni kuanguka. Ukitembea gizani hujui kisha mbele yako, utajikwaa, utaanguka. Waweza kutenguka mguu, kutenguka mkono au kupata maumivu fulani baada ya kuanguka. Bwana asifiwe sana. Madhara mengine ya giza ni kukosa maamuzi sahihi. Wakati wa giza unaweza kukosa maamuzi sahihi. Nyumba ni yako kabisa, unajua mlango wangu mkubwa ni huu hapa, lakini unakuta una maswali, sio nipite hapa au ni huku, huna uhakika. Kwa hiyo wakati wa giza unakosa maamuzi sahihi. Giza pia husababisha hofu na mashaka. Mungu atuhurumie sana. Sasa faida tu za mwanga huu tunaoona jua na kule nje kuna faida zake. Bwana asifiwe sana. Kwanza, mwanga huu wa jua ni chanzo kikuu cha vitamini D. Bwana asifiwe sana. Pia inaweza kuwa bakteria katika majeraha ya ngozi. Bwana asifiwe sana. Kuboresha kinga ya mwili kupitia kuongezeka uzalishaji wa seli nyeupe za damu. Bwana asifiwe. Dr. Mganga, nipungie mkono mahali ulipo. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Kusaidia kuongeza kiwango cha oksijeni mwilini kupitia seli nyekundu kubeba kiwango kikubwa cha oksijeni mwilini. Yaani huu mwanga tu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Husaidia kuimarisha mifupa kupitia kusaidia mwili kufyonza madini ya calcium mwilini. Bwana asifiwe sana. Na Husaidia kuzuia maradhi ya saratani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitamini D nyingi, kwa hiyo maradhi kama saratani huwaga yanapotelea mbali. Bwana asifiwe sana. Hasa hiyo nimekuambia tu kwa habari ya giza la kawaida ambalo kila mtu wa kawaida huwaga analiona nyumbani, chuoni, hospitalini. Hasa kuna giza katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Giza likiingia kwenye mtu yoyote ulimwengu wa roho ni hali ya kukaa bila Mungu.